This is BMTV online channel.
Kama nilivyojitambulisha mwanzo, mimi naitwa Magesa Mafulu Boniphance, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Sengerema. Nichukue nafasi hii ya pekee sana kushukuru serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu Dr. Joseph Pombe Magufuli. Nafikiri katika maono yake amewekea swala la viwanda kuwa ni kitu na ni chachu katika maendeleo kwa nchi nzima. Lakini nije kwenye swala la msingi ulilouliza kuhusu kwa halmashauri ya wilaya ya Sengerema. Kwenye halmashauri ya wilaya ya Sengerema naweza nikasema uwepo wa chuo cha maendeleo ya wananchi FDC kwa maana hiyo imeleta hamasa kubwa sana kwa vikundi mbalimbali ambavyo vinakuja kujifunza kwa ajili ya kupata ujuzi wa kuweza kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Sasa hivi tukitoka hapa labda katika maeneo mengi, si viwanda hivi tu vilivyoko hapa labda hivi vya nguo na nini. Kwa mjini kuna viwanda vingi sana ambavyo vimeweza kuanzishwa kutokana na ujuzi mbalimbali wanaopata kutoka katika chuo hiki. Ukienda mjini kuna watu wanashughulika na mambo ya welding, wapo wengi sana. Kuna wengine wanashughulika na mambo ya utengenezaji wa magari. Kuna wengine wanatengeneza vyakula, wote wamepata ujuzi kutoka katika chuo hiki. Lakini kitu cha pekee sana, nishukuru sana serikali hasa kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania kwa maana ya TEA. Imefanya kazi nzuri sana na sisi tunawapongeza kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa fedha za kuweza kuwapa wajasiriamali kuweza kuanzisha viwanda vidogo vidogo ambavyo vitaleta kwanza maendeleo kwa mtu mmoja mmoja, lakini maendeleo katika vikundi na jamii zile zinazowazunguka. Kwa hiyo serikali, tunatoa wito kwa serikali, na sisi tukiwa kama viongozi na wawakilishi wa serikali tutaendelea kuwaunga mkono kwa kupitia mikopo midogo midogo inayotolewa katika halmashauri ya wilaya ya Sengerema ili kuweza kuwainua hawa wajasiriamali wanaothubutu kufanya vitu vya maendeleo na kuinua uchumi wa Sengerema na nchi kwa ujumla. Ya, kwenye mafunzo yao haya wanayoyapata sasa hivi, lipo swala la ujasiriamali, lipo swala la mbinu za kupata fedha, lipo swala la ukopaji wa mikopo pamoja na kuirudisha. Ninashukuru sana kwa vikundi ambavyo tumetoa. Changamoto zipo ndogo katika vikundi mbalimbali, lakini kwa asilimia kubwa kwa halmashauri ya wilaya ya Sengerema wanajitahidi sana kurudisha mikopo. Naweza nikasema tumewapa mikopo watu wanaofanya mambo ya welding, kwa kiasi kubwa ile mikopo wamerudisha. Tumewapa watu wengine wana rina asali wameweza kurudisha ile mikopo. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa hawa waliopata mafunzo leo ya ujasiriamali. Hii mikopo inatolewa na serikali, lakini lengo la mikopo ni kuhakikisha wewe upate mkopo na uweze kupata kipato cha kuweza kujikimu, lakini wakati huo ukumbuke kwamba hii mikopo inatakiwa irudishwe na wengine waweze kupata hii mikopo. Kwa hiyo hii mikopo inapotolewa, muhakikishe kwamba mnafanya biashara, mnalipa ile mikopo ili na wengine waweze kupata hiyo mikopo, kwa sababu ninyi ni sehemu moja tu ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Sengerema, lakini wapo wengi wanaohitaji hii mikopo, na hii fedha ni fedha ya serikali ambayo inatolewa ili iweze kurudi na wengine waweze kunufaika.
Sengerema. Kwa elimu walioipata wahitimu, tumetoa elimu juu ya uundaji wa vikundi, juu ya kutengeneza katiba ili kusudi waweze kusajiliwa, watambulike kiserikali na waweze kupata fursa zinazotokana na serikali. Faida ya kwanza watakaoipata wakishaunda vikundi, faida ya kwanza watapata mikopo ambayo haina riba, pia watatambulika kiserikali. Kwa hiyo tulikuwa tunahamasisha waweze kujiunda kwenye vikundi kusudi waweze kupata fursa hizo, waweze kujikwamua kiuchumi. Changamoto zinazojitokeza ni kwamba watu hawarejeshi vizuri. Kwa hiyo wasiporejesha vizuri na mzunguko hautakuwa mzuri pia. Kwa hiyo tunawashauri mtu akope kwa lengo lile la kikundi.
Kwa jina naitwa Elizabeth Matayo, nakaa Sengerema Baratogwa. Nimesikia tangazo nikaja nikajifunza ili nipate muendeleo zaidi na nipate kuelewa. Ili nipate mwanga zaidi wa kuendelea mbele.
Kimaisha yatakusaidiaje utakapokuwa umepata ufundi huu utapataje?
Kimaisha nikijiendelezea kujifunza nitakuwa nimeshapata maisha zaidi.
Unawaambia nini sasa wengine ambao wako mtaani bado hawajapata hii fursa ya kuja kupata mafunzo?
Na wao tunawaambia kwamba wajiunge tu washiriki, kwa sababu ukijiunga wewe mwenyewe yatakupatia mafunzo muendelevu. Ina maana kwamba na shirika tunaendelea kuliomba kwamba liendelee na moyo wa upendo kujitolea Kuja kujifunza watu mbalimbali.
Na wewe binafsi kabla hujaja kwenye mafunzo haya ulikuwa na shughuli gani?
Mimi binafsi nilikuwa sina kazi yoyote. Magufuli nitampongeza kwa shukrani zake alizozifanya kwamba ameweka mchakato wa kuendelea kimaisha, kila mwanadamu apate haki.
Na kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ambayo ni adimu katika wilaya yetu ya Sengerema. Pia tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya tano kwa mchango mkubwa ambao unaangalia hasa watu wenye maisha ya chini na pia kurasimisha mfumo ambao pengine mtu alipata ufundi nje ya mfumo rasmi, lakini sasa serikali imeona umuhimu katika wale watu kuwatambua na kuweza kuwakusanya ili kuweza kuweka mkono wake. Na kwa sasa tunapenda tuishukuru pia chuo cha FDC, jinsi mkuu wa chuo alivyoweza kukitangaza chuo na baadaye tumeweza kupata taarifa, tumeweza kuunganika mahali hapa, tumekuja tumepata mafunzo na hatimaye leo hii tumekuja kwa ajili ya kupata mafunzo juu ya mikopo ambayo tuunde vikundi na kuweza kukopeshwa. Baadaye tutakapokopesheka tunaweza kuendelesha shughuli zetu na tayari tutakuwa tumetambulika serikalini kwamba hawa wamejiunga katika vikundi na kuweza kufanya shughuli zao za kuendeleza maisha yao ya kila siku.
Kwa jina mimi naitwa Hagai Shila, ni mkuu wa chuo cha maendeleo wananchi Sengerema. Sisi kama wadau wa elimu wa chuo cha maendeleo wananchi Sengerema, sisi tunatekeleza kwa vitendo kwa utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi. Na katika mradi huu tunaishukuru sana Mamlaka ya Elimu Tanzania, yani TEA, kupitia mradi wake wa kukuza ujuzi na stadi za kazi, yani SDF, kwa kuweza kutufadhili ili kukifadhili chuo kwa kuweza kupata fedha ambayo ni kutufadhili kuweza kutupatia fedha kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 120 kwa ajili ya kukijengea chuo uwezo kwa kuweza kununua samani za kufundishia, vifaa vya kufundishia, pamoja na kuweza kutoa mafunzo kwa wananchi wapatao 422 bila malipo. Hauchagui, mradi ni wananchi wote, kina mama, kina baba, vijana, walemavu, wote wanakaribishwa kuweza kushiriki katika shughuli hizi za mafunzo. Na mafunzo haya yanatolewa bure chini ya ufadhili wa Mamlaka ya Elimu Tanzania kupitia mradi wa kukuza ujuzi na stadi za kazi. Kwa hiyo hatuchagui, tunawakaribisha wote waje washiriki waweze kupata mafunzo, washiriki katika shughuli za kiuchumi.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.